Wanaanza kusema ati hii kitu ni counterfeit, hii kitu ni counterfeit. Mimi nauliza serikali ya Kasongo, bidhaa itakuwaje counterfeit ilhali ilipewa certificate kutoka China na serikali yako, ikakuja hapa port ya Mombasa ikatozwa ushuru, inafikaje kwa duka ndio inakuwa ati hiyo ni counterfeit? Tunasema bora bidhaa imepewa na imelipia ushuru kwa boda, hauna biashara ya kukuja kwa duka ya mtu kusema kwamba hiyo bidhaa ni ati ni counterfeit. Sisi tumesema hao majamaa wa counterfeit, anti counterfeit, wakiendelea na hii tabia tutafanya public arrest. Watakuwa wanakuja kwa duka ya mtu, sisi wenyewe tunakamata hao, tunawafukuza, tunawashika kwa police station. Hakuna kuchukua bidhaa ya mtu yoyote hapa Nyamakima. Jambo la pili, William Ruto wakati ya maandamano ya Gen Z, yeye alishirikiana na Sakaja kuleta goons kuharibu mali ya watu wa CBD. Mnakumbuka hapa OTC alichoma maduka za watu akidanganyishia ati ni wale watu wa kuandamana. Akasema atacompensate wale wanabiashara. Hadi leo Kasongo haujai compensate wanabiashara. Sisi tumesema on Friday tunachukua vijana wote wa Kenya, wale Gen Z ambao walipoteza maisha yao, ukadanganya utawalipa, mpaka leo haujawalipa. Tulisema kwamba wewe na Raila mulikaa chini, mukaeka mkataba, mukasema kwamba jambo la kwanza ni kucompensate Gen Z. Kasongo baada ya kifo ya Raila akaona huyu mzee ameenda, akaamua kwamba hata compensate wale maGen Z. Amechukua hiyo pesa amepatia mzee Oburu, ati anatembea na mandege, ati Oburu Odinga. Sisi tunaambia wewe Oburu Odinga, hauwezi kunywa damu ya Gen Z wetu. Tumesema on Friday sisi wote tunaenda kwa IG Kanja tufanye maandamano, tuhakikishe pesa ya Gen Z yote imetoka. Muko tayari? Muko tayari? Na tumeambia huyu Kasongo kwamba hakuna pesa inaweza compensate maisha ya mtu. Mtu akikufa hata umulipe milioni 10. Sisi tumemwambia tunataka kabla mwezi ujao, tunataka ukompensate wale watu. Na kama utaamua ati kwamba unalipa kijana mmoja ambaye alikufa shilingi milioni 3, sisi wa Kenya tumeamua tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa, tumtumie pesa shilingi 10 10 mpaka ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake akufe, tuone kama milioni 3 inatosha kuregesha maisha ya mtoto wake. Huyu jamaa ni muuaji, huyu jamaa ni mwizi. Na mimi nawaambia Wakenya, kama mnaona vile Kasongo anatufanya hivi saa hii, na hii ndio tamu yake ya kwanza, mkimpatia tamu ya pili, hata wewe Riggy G utakuwa unatembea na kinyasa hii town. Huyu jamaa atatunyanyasa kabisa. Sasa ni juhudi yetu tuhakikishe huyu jamaa ameenda nyumbani. Sisi tumejitolea maisha yetu. Amejaribu kutununua, tumemwambia sisi tunapenda pesa lakini hatutaki pesa ya damu. Mumeona kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Natembeya na Sifuna tumeshikana, tunafukuza yeye Western, hatapata kura hata moja kule Western. Mumeona kule Nyanza, Orengo, Babu Owino, wakina Karoli wameshikana, wamemfukuza kule Nyanza. Mumeona huko Ukambani, huyu Kalonzo amefunga Ukambani yote na Eastern yote. Kule Mombasa, Mohamed Ali Jicho Pevu amefunga kule. Na hapa kwa mlima, Riggy G amekamata mlima, hakuna mali Kasongo anapitia. Sasa hii mambo Kasongo anatudanganya ati ataiba kura. Mimi ningependa kuambia Kasongo, deputy wako ambaye alikusaidia kushinda kura ama kuiba hiyo kura alikuwa huyu Riggy G.
Secretary General wako alikuwa mimi. Sisi tumekutoka. Tunajua siri zako zote. Hakuna kura Kasongo ataiba. Tutachunga kura yetu na ataenda nyumbani. Unajua huyu Kasongo, unajua kwa nini ametetemeka? Niwaambie, tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa tumeshika kabisa. Hakuna mahali anaenda. Anajipiga tu kifua, lakini hakuna mahali huyu mtu anaenda. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi mwaka uliopita niliandika kitabu ambaye Kasongo na mchezo wa kuigiza ambaye Kasongo alikataa isionyeshwe Kenya hii. Akapiga paka watoto wa Butere Girls. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika ingine. Nimeandika ingine inaitwa Who Killed Amolo. Tunataka tujue nitoboe nisitoboe? Huyu Kasongo anasema ameanza kutetemeka ati huo mchezo wa Who Killed Amolo ati hautaonyeshwa. Mimi nimesema Kasongo, hiyo mchezo utaonyeshwa na utakuwa umekaa hapo State House, ndio utajua tunajua siri zako zote. Ni lazima tuambie Wakenya nani aliua Amolo. Niandike nisiandike? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya Kalonzo Musyoka na huyu Kasongo, mtapiga nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapiga nani kura? Ati mtapiga nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu wa yote, sidhani kama mtapata. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Ati mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyu mtu ni bure kabisa. Sasa nataka tukaribishe Mheshimiwa Mwago ambaye ni mjumbe wetu wa hapa Starehe.
Nyamakima oye! Nyamakima oye! Vijana fire! Vijana fire! Leo ni siku kubwa sana. Nimesema nilete viongozi wa United Opposition. Si ni kweli? Ili waone hizi sura za watu wa Nyamakima. Hakuna mtu hapa anapiga smile, si ni kweli? Ni kwa sababu ya venye Kasongo ameharibu biashara zetu. Ni kwa sababu venye Kasongo ameharibu uchumi wetu. Ni venye wa Kasongo anaharass wanabiashara. Nikasema leo hii wakuje hapa ili wafanye mkataba na watu wa Nyamakima. Watu waambie wakichukua serikali kama wataangalia maslahi ya watu wetu wa Nyamakima. Si ni kweli? Vijana mpo? Vijana mpo? Si tunasema hivi kama wana CBD. Nairobi kitambo ilikuwa na viongozi wawili. Ilikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga marehemu. Si ni kweli? Sasa marehemu ashalala. Uhuru Muigai Kenyatta ameretire. Nani kiongozi wa CBD saizi? Si ni Riggy G? Nani kiongozi wa CBD saizi? Si ni Riggy G? Kwa hivyo sisi tunakaribisha Riggy G hapa Nyamakima na tunasema Kasongo must go. Kasongo must go. Muuaji must go. Ili biashara zetu ziamke, Kasongo must go. Ili tumalize mauaji CBD, Kasongo must go. Ili tufanye wizi iishe hii Kenya, Kasongo must go. Na sisi tunasema namna hivi kwa vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Tukienda kwa chama zingine tunaambiwa uongozi wa vijana ni kesho. Tukienda kwa chama ingine kama ODM tumeona inafukuza vijana Sifuna na Babu Owino, si ndio? Tukienda kwa UDA inapiga vijana risasi. Lakini tukikuja kwa DCP tunaambiwa DCP ndio home, si ni kweli? Si mimi ni kijana? Vijana mpo? Mtakuja DCP? Wangapi wako tayari tuingie DCP, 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 DCP?
Asante.
Asante sana na Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Asante sana.
Asante.
Wapi top shot Gachagua, Gachagua, top shot, top shot, top shot, top shot, top shot.
Haya.
Haya, asanteni sana.
Tuko sasa na Mheshimiwa Mejja Donk wa Embakasi Central atusalamie pia.
Harambee! Harambee! Sisikii Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu wa Starehe mmenifurahisha. Kule kwetu Kayole kunaitwa Embakasi Central. Wote tumesikizana hapo, tunasema na hapa Starehe nyinyi maji nini? Ndio watoto wetu waweze na masomo ikuwe mzuri. Ruto must. Ndio tuweze kulipa bill za hospitali, ndio waache kuiba hii pesa ya SHA. Ruto must. Ndio waache kuuza mali ya serikali, kuuza hii Safaricom, kuuza hii Kenya Airways. Ruto must. Na hiyo tutaweza kufanya tukihakikisha tumeregister kama voters. Na tukiregister kama voters, tarehe ikifika mwezi wa 8, tutokelezee wote, tuhakikishe tumechagua candidate wa United Opposition na tuseme Kasongo must. Asanteni.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Gakuya